Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam waliondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na klabu ya UD Songo kutokea pale nchini Msumbiji. Na kama unakumbuka kwenye Trending Tab Stories kwenye Instagram ni namna ambavyo Simba mara baada ya kuweza kuondoshwa katika michuano hiyo, stories zilikuwa nyingi sana zikizungumza kuhusiana na mazingira ya wao wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kuondoshwa. Moja kati ya matukio makubwa ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana katika tukio lile la mchezo wa Simba ni mashabiki wa Young Africans kuishangilia klabu ya UD Songo kutokea kule nchini Msumbiji ambao walienda kucheza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Sasa bwana, kwenye mitandao ya kijamii right now, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa, Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahamasisha sana mashabiki kujitokeza katika kwenda kuvisapoti vilabu vinne ambavyo vilikuwa vimepewa nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa viwili kwa maana ya Simba na Yanga pamoja na kombe la shirikisho kwa maana ya Azam pamoja na KMC, si ndio? Kwa maana ya Kinondoni Municipal Council, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka parent. Sasa leo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii Haji Sunday Manara amechapisha picha ambayo inaonyesha jezi ya klabu ya Zesco United kutokea Zambia, alafu akaandika kwenye Instagram, wana Simba nawaomba radhi sana na kuambia msishangilie wageni katika mechi zao, wao wakawashangilia UD Songo. Sasa dini yangu inaruhusu kisasi, hasa kwa watu wanaorejea kila siku makosa. Zesco nyie njooni bila mashabiki huku mtatukuta tumejaa kuliko pishi ya mchele, pia pa kufikia tutawaandalia. Yes, uzalendo mwisho wa Azam FC, ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na hii inakuwa kama ni ishara tosha ama inakuwa ni kama alert fulani hivi ambao mashabiki wengine wa soka Tanzania wanaitem kama hujuma ya kuweza kuitengenezea Young Africans ili kuweza kuondoshwa ili waweze kulevel aggregate, kwa maana kulevel baadhi ya mambo ambayo yameonekana pengine wao kuwa tofauti, kwa sababu Yanga si alikuwa anaendelea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kupata ushindi ugenini dhidi ya Township Rollers. So hiyo ni moja kati ya taarifa nyingine kubwa sana ambayo imeendelea kutamalak kwenye mitandao ya kijamii ya Parent, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeendelea kuzungumzwa right now kwenye Instagram. So Haji Sunday Manara kama ametoa ridhaa kwenda kwa mashabiki wa klabu ya Simba kujitokeza kwa wingi kwenda kuishabikia klabu ya Zesco United ambayo itakuja kucheza dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na hiyo itakuwa mara baada ya Yanga kwenda kule nchini Zambia kwa ajili ya kuweza kupambana kutafuta nafasi ya wao kuweza kuipambania ardhi yao ya Young Africans, kuipambania nembo ili mambo yaweze kuwa katika mizani yake na kila kitu kiweze kukaa mkao, si ndio? Ni Trending Tab Stories ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi bana. Kumbe Simba ilitolewa kimakosa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu wa klabu ya JKT Tanzania Mohamed Abdallah maarufu kama Bares amesema kuwa kikosi cha Simba kimetolewa kwa makosa ya wachezaji kushindwa kutumia nafasi walizopata, kwani uwezo wao ni mkubwa sana. JKT Tanzania iliambulia kichapo cha bao 3-1 mbele ya Simba kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa katika uwanja wa Uhuru juzi jijini Dar es Salaam. Simba bwana iliondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo ya Msumbiji kufuatiwa kwa faida ya bao la ugenini. Bares anasema kuwa aliutazama mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo na kuona namna walivyocheza kwa kushindwa kutumia makosa ya wapinzani, jambo ambalo limeiponza pia timu yake kuweza kufungwa na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa mujibu wa taarifa ambayo Jamal Abdullah Bares ameweza kuizungumza, si ndio? Anasema nimeponzwa kwa kushindwa kutumia nafasi ambazo wachezaji wangu walizipata kwenye mchezo kama ambavyo ilitokea kwa Simba kushindwa kupenya mbele ya UD Songo. Huu ni mpira na haya ni matokeo. Kwa sasa maisha lazima yaendelee. Makosa ambayo tumeyafanya tunakwenda kuyarekebisha na kuyafanyia kazi kwa ajili ya wakati ujao. Ligi bado inaendelea, amesema Bares kwenye taarifa yake wakati akizungumza kuhusiana na kipigo aghlabu ambacho alikutana nacho kutokea kwa mnyama wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Kwa hiyo ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel, hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuzungumzwa ikiwahusisha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, kwa mujibu wa taarifa ya kile ambacho kimeendelea kuwepo na kuclick kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So By the way, unaweza kusema kama Simba wao wameendelea pia kutengeneza cheni yao kwa ajili ya kuweza kuelewa baadhi ya mambo ili aweze kukaa katika mkoa wake na maisha mengine aweze kuendelea kwa namna moja ama nyingine. Sasa bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa taarifa ambazo nimezipata kutokea kwenye kijiwe changu bwana, mwaka jana baadhi ya maofisa walikaa kwenye kikao cha siri wakijadiliana mustakabali wa kocha. Ilikuwa siku chache kabla ya mechi yao dhidi ya AS Vita Club. Lengo ni kikao cha kumtafuta kocha Florent Ibenge awe kocha wao, kwa maana ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Baada ya mchezo walioonana na Ibenge, lakini makubaliano yao yasingekuwa na tija bila kumuona bosi. Baadaye wakafanya kikao na bosi, lakini bosi akawauliza sababu za kutaka kocha mpya. Wao wakasema kwamba huyo profesa haendani na matakwa ya klabu, kwa maana ya unamzungumzia Uncle Uchebe, profesa huyo Patrick Aussems, ndio. Bosi Mohamed Dewji akawauliza mkataba wao na profesa ulikuwaje? Ukweli ni kwamba profesa alipewa kazi ya kupeleka klabu makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kubeba ubingwa wa ligi, kitu ambacho yote aliyafanya, si ndio eh? Sasa moja kati ya taarifa ambazo nimezipata kutoka ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, bosi akaja akauliza ametimiza au la, kwa maana Patrick Aussems ametimiza au hajatimiza. Wakasema ametimiza, lakini hawamwamini sana. Unajiuliza, kama profesa hajasaidia timu kufika robo, ni kitu gani kilisaidia kufika hapo, kwa maana ya Simba wao kuweza kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa katika bara la Afrika? Huwa kuna wakati najiuliza, hivi inakuwaje watu wanakuwa na ujasiri wa kumkataa profesa? Au kuna kitu wanakijua wanachokifanya kufikia hatua ya robo fainali, au alifanya ujanja ujanja, au alienda kwa babu Ukerewe, mwisho wa siku Simba ikafanikiwa kufika hatua ya fainali. Kabla ya ligi kuanza, profesa aliweka bayana mambo kuwa alishirikishwa masuala ya usajili, lakini hakusikilizwa, si ndio eh? Ni kweli aliandaa orodha yake, lakini akaletewa wa Brazil. Mchezaji pekee ambaye Patrick Aussems aliyeletwa kwa matakwa yake ni yule Mwarabu mweusi ambaye ni Sharaf Shiboub kutokea klabu kutokea pale nchini Sudan, si ndio eh? Sasa baada ya klabu bingwa kuota mbawa, bila shaka sasa watajiona manabii, watamshika bosi koo kuwa profesa hakustahili kubaki ndani ya klabu ya Simba. Lakini ukitazama kwa makini bado utagundua maamuzi ya sebuleni ndiyo ambayo yanaongoza club ya Simba kwa sasa hivi, si ndio? Kuna baadhi ya watu wachache ambao wanataka waipotoshe klabu ya Simba kwa sababu taarifa zimekuwa za chini chini nyingi sana ambazo zinazungumzwa mara baada ya Simba kuweza kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na klabu ya UD Songo kutokea pale nchini Msumbiji. Utagundua ndani ya Simba kuna ubinafsi na tamaa ya hali ya juu. Waliochomoa betri ndio hao hao leo watashinikiza Profesa Patrick Aussems Sango Uchebe hafai ndani ya klabu ya Simba. Ni kwa sababu wana namba za Ibenge na wanajua wana asilimia 10 zao kama Florent Ibenge akija kupata nafasi ya kuja kutia nanga na kuja kuifundisha klabu ya Simba. Ujue maisha yanaenda kasi sana, si ndio eh? Ukijaribu kutizama kwa namna moja ama nyingine, imefika stage kila mtu anataka kuleta cha kwake kikubaliwe ndani ya klabu ya Simba. Achana na ujumbe mrefu wa hamasa ambao waliutoa Mohamed Dewji takriban kama siku 3 zimepita kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiwataka wanasimba kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuweza kuiunga na kuitengeneza Simba moja ambayo bila shaka matarajio yao ni kuweza kupiga hatua ya kuelekea safari moja ya kuweza kupiga hatua ya kuchukua na kama ikiwezekana taji la ligi ya Tanzania, Azam Sports Federation Cup pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio eh? Tazama waliosajiliwa na walioondoka ndani ya klabu ya Simba ni mbingu na ardhi. Sijaona tofauti ya Mzamiru na wale wa Brazil, labda tu Mzamiru kazaliwa Sinza Mori, wao wamezaliwa kule nchini Brazil. Mzamiru alipanda daladala kwenda Simba, wao walipanda ndege kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kulevo baadhi ya mambo. Nafikiri hiyo ndio huenda ikawa ni tofauti kubwa zaidi ya Mzamiru Yasin pamoja na wale wa Brazil watatu. Leo hii Mzamiru ambaye ameonekana kuwa bora zaidi kwenye kikosi cha klabu ya Simba, assist mbili maridhawa, moja kati ya kiwango fulani hivi cha kiwango cha lami ambacho wako nacho. Eh? Alafu leo hii yani unamchukulia hizo tu mchezaji kama huyu? Hapana. Hata kama tunavunjia nidhamu wachezaji wetu sio poa. Mpaka sasa wameshamfitinisha Profesa Patrick Aussems, kila shabiki anaona kikosi alichopanga hakifai. Mashabiki wa Simba mnaweza mkawa ni mashahidi kwenye hili. Haya mambo yanaendeshwa na mkurugenzi wa michezo. Inapofikia hatua kila mtu anajiingiza kwenye mambo ya kitaalamu, hawatafikia lengo La kile ambacho wao wanakihitaji kuweza kukifikia, kwa sababu tu kila mtu tayari anakuwa ameingia kwenye njia ambayo sio stahili, njia ambayo sio rasmi. Na maana yake kama unaingia kwenye njia ambayo sio rasmi, ina maana wewe unakuwa ni muumini wa kuweza kutekeleza au kutengeneza nafasi ya kuweza kuihujumu klabu. So far viongozi wa klabu ya Simba wanapaswa kuweza kubadilika. Taarifa ambazo zimenifikia kijiweni ni hizo. Kwa hiyo bana, mazingira ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa sasa hivi sio mazingira mazuri, sio mazingira ya kuridhisha ndani ya klabu ya Simba. Kama isingekuwa Mohamed Dewji kuweza kupiga moyo konde na kuweza kusikilizia maisha mengine aweze kuendelea ndani ya klabu ya Simba, sasa hivi tunazungumza kuwa kungekuwa kuna kitu kingine chochote ambacho kilikuwa kimeshajitokeza apparently kuhusiana na mazingira ya Patrick Aussems Anko Uchebe kuhusishwa na maisha yake kuweza kufikia tamati katika kile ambacho wao walikuwa wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Najua mambo yameenda viral sana, watu wameendelea kufikia hadi hatua ya kuzungumza mambo kadhaa. Nakumbuka Amri Kiemba juzi alizungumza kuhusiana na ishu ya James Kotei, aina ya wachezaji ambao walikuwa wameondoka ndani ya klabu ya Simba. Mshikaji alikuwa anasema kwamba Yanga wanacheza kupata matokeo, kwao haijalishi sana wanacheza vipi, lakini Simba wanahitaji kupata matokeo na kucheza vizuri. Kwa hiyo vilabu hivi vinahitaji wachezaji wa aina mbili tofauti. Mchezaji ambaye anayecheza kwa kujitoa zaidi anaweza kumudu na kudumu kucheza Yanga kuliko Simba, na mchezaji mwenye udambu udambu anaweza kupata nafasi ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji kama James Kotei alikuwa anaonekana wa kawaida tu ndani ya klabu ya Simba ukilinganisha na mchezaji wengine, labda watu wanaangalia mpira kwa jicho jingine. Angalia mchezaji kama Chama, Niyonzima na Okwi walivyokuwa na majina makubwa Simba, lakini Kotei angekuwa anacheza Yanga angekuwa mchezaji mkubwa sana. Simba hata ikipoteza mchezo lakini ikacheza vizuri, watu wataona ni bahati mbaya, lakini mkishinda huku mmecheza vibaya, watu bado watalalamika. Kucheza mpira mzuri ni utamaduni wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kwa sasa hivi. Bwana, hebu niambie baadhi ya wachezaji wa kigeni kufeli kwenye ligi yetu, ligi kuu soka Tanzania bara. Je, ligi yetu ni ngumu au mazingira ya ligi yetu sio rafiki kwa baadhi ya wachezaji kuonesha uwezo wao? Hebu niambie chochote hapo kwenye comment section, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare. Nashukuru sana kwa wana pia wote ambao wameendelea kuonesha upendo wao wa dhati kupitia hapa Musa Mkoningo kwenye YouTube channel.